Tafadhali. Waombolezaji wote, mniruhusu niwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Yesu pake. Nashukuru Mungu kwa kufika sehemu hii. Parokia ya hapa nasikia inaitwa Wadungu Parish.
Madungu.
Madungu Parish ambayo iko uaskofu upande huu. Sisi tunawaletea salamu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza, dunia hii iko mambo mengi. Kenya mambo ni mingi sana. Saa hii tuna mambo mengi Kenya hii. Tumesikia habari za ajali, tumesikia habari za magonjwa, pia tumesikia saa hii iko watu hatari wanaitwa Subaru Boys, wanatafuta watu wana post maneno kwa Facebook na mtandao. Na ndani nikuambie, kuna mchungaji mmoja alisema Subaru ilisimama nyuma yake akatoroka. Kenya iko mambo mengi, lakini kitu kimoja nataka kukuuliza wakati tunapokuja kusindikiza mtumishi wa Mungu Lucas. Je, ni vizuri ukuwe karibu na nani dunia hii? Mwingine akaniambia hapana, ni vizuri mtu awe karibu na pesa. Mwimbaji mwingine akaimba, pesa ni sabuni ya roho. Je, unajua pesa inaweza kukununulia shamba, lakini pesa haiwezi kukupa amani. Pesa inaweza kukupeleka popote, lakini ikose kukufikisha mbinguni. Hata ukiwa karibu na pesa, kuna vitu vingine utakosa. Wengine wakasema ni vizuri uwe karibu na cheo. Juzi mliona mwaka huu kulikuwa na mtu alikuwa na cheo mpaka akawa deputy president wa Kenya, lakini sasa cheo haiko. Kumbe hata ukiwa karibu na cheo, siku moja cheo itakuacha. Wengine wanasema ni vizuri kuwa karibu na dhehebu. Hata dhehebu na kanisa bila Yesu ni kazi bure. Leo nataka kusema Zaburi ya 73 na mstari wa 28 ndio nitahubiri juu yake siku ya leo. Asafu aliandika zaburi hii akasema, kwangu mimi, sijui kwako, kwangu mimi ni vizuri kuwa karibu na Bwana. Nimemfanya Bwana kuwa kimbilio langu, nitayahubiri matendo yake yote. Na Mungu alibariki neno lake. Kwa hii dunia ni vizuri uwe karibu na Mungu. Ukiwa karibu na cheo, cheo ikiondoka vitu ya cheo inaisha. Ukiwa karibu na marafiki watakusengenya ukienda. Ukiwa karibu na watu wa ukoo, wakati mwingine wanaweza kukusahau, lakini ni vizuri uwe karibu na Bwana. Jambo la kwanza ni kwa sababu sisi sote ni wasafiri. Upende usipende, kula mayai ama mandazi, ukweli ni ya kwamba sisi sote ni wasafiri. Upende usipende, kila mtu ni ukiwa na gari ama unatembea na miguu, wewe ni Mungu akikuita utaacha vitu vyote. Mimi ni Msabaot. Wasabaot walikuwa kwa kikundi inaitwa Sabaot Land Defense Force, walikuwa wakichunga shamba, lakini siku yako ikifika, naacha na shamba yangu naenda.
Naenda, naacha na shamba yangu, naenda, naenda dala huko juu. Wabukusu ni jirani yetu. Hao wanapenda baiskeli na mama nyuma ya baiskeli, lakini siku yake ikifika unaacha, naacha na bibi yangu, naenda bane, naenda, naenda, naacha na bibi yangu. Na Wajaluo wanapenda rech, si ndio? Naacha na rechi yangu, naenda, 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 naacha na rechi yangu, naenda, naenda mbinguni kwa Baba. Na wengine naacha na mbesha yangu, naenda, naenda. Yaani vitu vyote tutaenda, lakini kitu ambacho ukiondoka dunia hii hauondoki na bibi, hauondoki na pesa, hauondoki na samaki, unaondoka na tikiti ya kwenda mbinguni ama ya kwenda jehanamu. Heri mule yule ambaye ako karibu na Bwana, yeye atapokea msamaha na apate tikiti ya kwenda mbinguni. Unajua Waanglikana ni watu wazuri sana, kwa sababu kila Jumapili lazima useme sala ya Bwana, upende usi. Hata hii parokia yetu hapa mnasema inaitwa wa Madungu. Kila Jumapili lazima waseme sala ya Bwana kwa Kijaluo ama kwa Kiswahili. Hebu tuseme sala ya Bwana kwa lugha yenye unajua. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama vile sijasamea huyu nakaa karibu naye. Hebu angalia sura ya mwenye unakaa karibu na yeye, na leo uangalie sura yake. Nataka kuuliza, umemsamehe? Kama bado safari ya kwenda mbinguni, heri mtu yule ambaye ako karibu na Bwana atapokea msamaha wa dhambi na atarithi ufalme wa Mungu. Kabla hujaondoka dunia hii, tafuta kuwa karibu na Mungu upate msamaha wa dhambi. Bwana asifiwe. Na ukipata msamaha unapata amani. Ni vizuri uwe karibu na Bwana ili nipate amani. Nataka nikwambie, dunia hii amani inapatikana kwa Yesu Kristo. Wakati wa msiba, nataka niwaambie, hakuna mtu anaelewa, watu wanakuwa na uchungu. Kulikuwa na mtu mmoja alitoka Amerika, alikuwa pahali panaitwa Chicago. Alitaka kuenda England na bibi yake na watoto. Waafrika saa zingine Wajaluo upande hii ndio wameenda mbele, ni watu wako UK, United Kingdom. Nyinyi mnaendanga na bibi zenu holiday, ukweli ama uongo? Lakini sisi huko kwetu holiday ni kwenda kukongoa mahindi. Hakuna holiday kwenda na mama huko. Sasa huyu mzungu alitaka kwenda ng'ambo na bibi yake, lakini kukatokea na kazi ya dharura, hangeweza kwenda holiday na bibi yake. So akawa escort mpaka kwa meli, akamwambia bye bye, see you, I'll miss you. Sijui wangapi wana Afrika wa hapa wanasindikizanga bibi yao mpaka kwa stage na kumwambia bye bye. Mzee atamwambia hii ni utoto ya nini? We mama, kama unataka kwenda kwenu, kwenda. Lakini wazungu ni watu tofauti, wanamwambia bye bye, see you, we'll meet again. Sema bye, we miss you. Waafrika wanakaanga ngumu kama kangumu, hawatingiki, wanaimba tu Bwana Yesu atakuja, vumili kama omena, omba ukiwa na haja, ikikucheka dunia. Wanaume ni watu wa kuvumilia. Kwa hivyo walipoenda katikati ya bahari, ukatokea ajali, watu wote wakakufa kwa hiyo meli, Wasichana watano ni mke wake akaokolewa peke yake. Alipofika kule akaandika telegram. Telegram, wangapi waliwahi kureceive telegram kwa maisha yao? Hebu niona mkono, si SMS. Wangapi waliwahi pokea yako telegram? Ninaona ni wachache. Walikuwa wanasema come sick home quickly. Haujui nani ni mgonjwa, ni mnyama, ni nani, unakuja ukikimbia. Akaandika telegram, saved alone. Na bibi bwana akajua watoto wake wamekufa. Alipoingia pale baharini, akapanda meli ambayo ilifuata. Naye akasema, mkifika penye watoto wangu walizama, nitoe. Najua hata sitawahi fanya matanga, wamezama pale ndani, hawatapatikana. Nitoe. Ndio nasema ni vizuri uwe karibu na Bwana. Yeye anakupa amani hata wakati wa matanga. Mama Alice pamoja na wamama wote wa jamii hii, mkiwa karibu na Bwana atawapa amani ipitayo fahamu zote. Mkiwa karibu na watu watachochea mambo mingi, utashangaa. Lakini ukiwa karibu na Bwana atakupa amani. Alipofika akasema, ukifika penye watoto wangu walizama, niamshe niende nione penye walizama. Na alijua hatawahi fanya matanga tena. Basi alipofika huko akaangalia kwa bahari, na watu wengine wakafikiri angejitupa kwa maji, lakini akaimba wimbo, nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Kwa jamii yote, mtumishi wa Mungu Lucas, wacha iwe salama moyoni mwenu. Mambo mengi mtasikia, mengine mtayaona, lakini naomba iwe salama rohoni mwenu. Ni vizuri kuwa karibu na Bwana ili awape amani. Jambo la tatu, ni vizuri kuwa karibu na Bwana awape matumaini. Kwa sasa mambo mengi yatavunja moyo, lakini neno la Mungu ukiwa karibu naye atakupa matumaini. Na matumaini ni ya kwamba yeye akiwa upande wetu tutaweza mambo yote kupitia kwa Kristo atutiaye nguvu. Naomba Mungu awape matumaini jamii hii. Hata kama kulikuwa na changamoto, mbele kuna umoja, mbele kuna amani, mbele kuna matumaini, kwa sababu Mungu akiwa upande wetu na tukiwa karibu naye, yeye anatupa matumaini. Jambo la pili, nimemfanya Bwana kuwa kimbilio langu. Kwa hii dunia watu wanakimbilia wanadamu. Kuna mtu mmoja alilala kwa nyumba usiku na alikuwa ameweka tarimbo chini ya kitanda, jembe upande hii, shoka, sururu na bunduki. Anasema ya kwamba wakati mwizi atakuja, yeye atakuwa na kitu cha kukimbilia. Wacha mwizi agonge na mawe, tena hawakugonga mara moja. Nasikia watu wa upande huu ni expert kwa mawe, lakini si nyinyi, ni kwetu huko. Lakini waligonga hiyo mlango na mawe mara moja, pap. Unajua alisahau penye ameweka jembe, sururu, panga, yeye mwenyewe akarukia dirisha akatoroka. Kumbe kwa hii dunia huwezi kimbilia vitu. Biblia inasema jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki hukimbilia wakawa salama. Hakuna dunia yenye iko na usalama. Hii dunia ambayo iko na ufitina, dunia hii ambayo iko na wachawi wanakimbia nje usiku, dunia hii ya dhambi, dunia hii hakuna usalama. Lakini habari njema ni ya kwamba kwa Yesu Kristo kuna usalama wa kutosha. Bwana asifiwe. Naomba jamii yote ya Lucas kuwe salama mioyoni mwenu. Jambo la pili, nimekukimbilia ewe Bwana ili nisiaibike milele.
Ukimkimbilia Bwana hutaaibika. Biblia inasema siku itafika, vitabu vitafunguliwa, majina yatasomwa. Kuna wengine jina lao liko kwa kitabu cha ACK lakini haiko kwa kitabu cha mbinguni. Kuna wengine jina lao liko kwa kanisa la Roho Israel. Ama leo nimesikia ingine sijawahi sikia, lakini vizuri jina lako liwe katika kitabu cha uzima. Vitabu vitafunguliwa, majina yatasomwa, na wale wote ambao jina lao halijapatikana katika kitabu cha uzima watapata aibu ya milele. Kitambo tulikuwa tunaimba wimbo, "Oh, when the saints go marching in, oh Lord, I want to be among the number." Mungu, nataka jina langu lipatikane kule juu mbinguni. Zaidi ya kupatikana kwa kitabu cha kanisa langu, lipatikane katika kitabu cha uzima. Jambo la mwisho nataka kusema ni vizuri baada ya kuwa karibu na Bwana umkimbilie yeye. Na jambo la tatu, uhubiri habari njema. Lukas ametusanya hapa zaidi tusikie habari njema. Nataka nikwambie, maneno inasahaulika, lakini tunahubiri kwa maneno na matendo. Nataka niwaambie, kifo inatisha, kifo inashtua. Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga. Huyo mtu ako wapi siku hizi? Tuseme alilala. Kulikuwa na mwingine anaitwa hayati Mzee Jomo Kenyatta, alichungwa na polisi, akachungwa na AP na Anti-Stock Theft Unit, lakini siku yake ikafika, akafanyaje? Akalala. Kulikuwa na mwingine hapa anaitwa Black Messiah Ondeto wa dini ya Legio Maria, siku yake ilifika, akafanyaje? Akalala. Kulikuwa na mmoja msapoti kama mimi anaitwa Wycliffe Matwakei, Commander Sabaot Land Defense Force, siku yake ilifika, akafanyaje? Kulikuwa na Muhammad wa Waislamu, siku yake ikafika, akalala. Kulikuwa na Buddha wa Wahindi, siku yake ikafika, akalala. Hata Yesu Kristo siku yake ilipofika akalia akasema, "Eloi, Eloi, lama sabakthani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?" Akasema, Bwana, uwasamehe watu hawa kwa sababu hawajui lile wanalo. Msamaha inafanyikanga mbinguni ama duniani? Hata ukiwa bibi na ukatae kusamehe bwana yako, nani atasonga ugali? Hata ukunje uso kama kangumu, utaimba tu Bwana Yesu atakuja. Mpaka ugali ive, omba ukiwa na haja. Na mama akiletea mzee chakula, anaangalianga chakula ama uso ya mama? Wazee wengi haoni sura yako, yeye anafyeka ugali na rech na anaongeza na sukuma, na wewe unabakia tu na stress mwenyewe. Msamaha si kitu inafanyika mbinguni, inafanyika dunia hii. Na ukiwa mzee ukatae kusamehe bibi yako, hata uende kwa pool, ikifika saa 6 ya usiku wanasema vijana, twende nyumbani sasa. Ukizunguka mara 10 unatokea kwa geti ya mlango yako. Na ukifikiri ni watoto watakufungulia nyumba, ni mama siku hiyo. Na unajua mama ikifika umri mwingine hauwezi fukuza yeye, hata wewe ndio unaweza toka kwa hiyo boma, kwa sababu yeye mizizi imeenda chini. Na anakuletea chakula anakaa, wewe unapambana tu na stress. Kwa hii dunia ni vizuri kusamehe. Na ndio kusema samehe. Yesu alisamehe wale waliomuua. Leo nataka kusema Lucas ametuita hapa kusema samehe, na anarudia kusema samehe. Na kama unabeba mtu, Unajua ukibeba mtu hauumizi mwenye unabeba, unajiumiza wewe. Sijui kwa nini watu wenye wanakosana ndio wanaimbanga sauti moja kwa kwaya. Wote wanajikuta alto, mwingine anaangalia huko ha, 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 mwingine anaangalia huko ha ha ha. Kwaya master anajaribu. Ukienda huko mnakuta nyinyi ndio mmechaguliwa PCC. Unaangalia kwa Anglican, watu wenye wasikilizani wanachaguliwa. Unajua ukianguka mtihani ya standard 3, Mungu atahakikisha unarudia mpaka upite standard 3 ndio uende standard 4. Kama kuna mtu haujasamea, Mungu atahakikisha mnakutana naye kila wakati mpaka upite mtihani usamee yeye ndio uende stage nyingine. Naomba leo tusameane. Na narudia tena, samee. Hebu angalia jirani yako kwa sura, mwambie ujumbe ni samee. Na tena nasema, lakini watu wengine hawapendi msamaha, kazi yao ni kuchochea. Na wako hapa tu mabroka wako kila pahali, kazi yao ni kuchochea. Nataka kusema tulaani watu wa kuchochea washindwe, sema shindwe. Wengine wanakanyaga chini na kusema rishwe, lakini wale wa kuleta msamaha wasaidiane, tusamee. Na Yesu akasema imekwisha, na Yesu akakuwa amekufa. Nikodemo aliyemwendea usiku na Yosefu wa Arimathea wakaenda kwa kaburi ya Yesu Kristo, wakachukua mwili wa Yesu Kristo wakaweka kwa kaburi na wakafunika na jiwe. Siku ya kwanza Mafarisayo na Masadukayo wakaenda kusema huyu muongo alisema atafufuka siku ya tatu, tafadhali tupatie askari wachunge. Kama ingekuwa Kenya, sijui wangepewa Subaru Boys ama wangepewa RDU, Rapid Deployment Unit, kuchunga kaburi ya Yesu Kristo. Na wakachunga. Siku ya kwanza I want to give them 100%. Huku Ujaluoni ni pahali pa ajabu, hata babu anaongea Kiingereza, very excellent idiomatic English. Yaani wanaongea Kiingereza kama mchezo tu. Kwa hivyo siku ya kwanza I want to give them 100%. Walichunga kaburi ya Yesu vizuri. Siku ya pili I give them 101%. Lakini kama ingebakia hivyo singehubiri Injili. Lucas leo ametuleta tusikie Injili kwa sababu siku ya tatu kukakuwa na moto kama umeme, askari wakaanguka ni kama wamekufa, jiwe likapiringishwa na Yesu yu hai, akafufuka, akapaa kwenda mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Muhammad bado yuko kaburini, hata Buddha wa Wahindi bado yuko kaburini, lakini Yesu Kristo amefufuka, akapatia shetani technical knockout ya mwisho, na akasema mimi ndimi ufufuo na uhai, yeyote aniaminie hata kama atakufa atakuwa hai. Tuna imani ya kwamba hawezi katia mtu haujui aliambia nini Yesu wakati siku ya mwisho. Ule mwizi msalabani alisema neno moja tu peke yake. Hakwenda kanisa, lakini alisema neno moja, e Yesu nikumbuke. Na Yesu akasema amini amini nakuambia hivi leo tutakuwa na wewe paradiso. Kabla siku yako haijafika, mwambie Yesu neno moja. Jambo la mwisho nikimalizia ndio niketi chini. Siku ya mwisho kutakuwa na maajabu tatu. Ya kwanza, wale mlidhania watakuweko hawatakuwa. Maajabu ya pili, wale mlidhania hawatakuwa ndio watakuwa kama wataamini Yesu Kristo. Na maajabu ya tatu ni wewe ukipatikana huko baada ya kusema e Yesu unikumbuke. Naomba ya kwamba kwa ibada hii ya Lucas tukumbuke maneno haya matatu. Ni vizuri kuwa karibu na Bwana. Jambo la pili, fanya Bwana kuwa kimbilio lako. Na jambo la tatu, hubiri injili ya Yesu aliyekufa na kufufuka na atarudi tena. Mungu wa amani afariji jamii hii na awatie moyo. Kwa majina naitwa Mchungaji Kimutai Chesosi. Mke wangu ndio padri wa parokia, mimi nimekuja kuwasindikiza na kusimama pamoja na Mama Alice na wote wa jamii hii, tumekuwa pamoja na wao. Mungu awafariji, na kama unahitaji kusamehe na kumwachia Yesu, nitaomba pamoja nawe, na faraja na matumaini iwe juu yenu. Na tuombe. Baba mwema, maneno ambayo tumeyasikia kwa masikio yetu, kwa neema yako yapandwe kama mbegu mioyoni mwetu. Utubariki na utuongoze, utupe faraja na matumaini, na uwe pamoja nasi kwa kila jambo. Jamii ya Lucas.